Unajua, let's say mfano kama Niffer. Niffer ni mtu ambaye nimeanza kufanya naye kazi kipindi akiwa na duka dogo pale Mwananyamala, umeona? Kwa hiyo duka lile dogo mimi nilidesign counter, lakini nilishawahi kumdesignia kwa miaka ile, nilishawahi kumdesignia pia na vitu vya majumbani, umeona? Lakini ukiachana na hapo, duka lake kubwa ambalo lilikuwa ni Niffer, outfit pale Mwananyamala, ni mimi nilidesign. Lakini ukiachana na hapo, Niffer Mall unaoiona sasa hivi pale, bidhaa zangu ziko nyingi. Ila Niffer Mall ya Dodoma ni kila kitu pale unachokiona ni mimi nimedesign. Na hata hivi tunavyoongea ni mteja wangu wa kila siku, yani kila siku nafanya naye kazi. Hata hapa tunavyoongea nina kazi zake ambazo ziko zinaendelea workshop.
Okay, si ndio?
Yeah.
Watu wanajiuliza Niffer umefanya naye kazi, inawezekana kuna vitu kwa wanamjua kuliko labda sisi na watu wengine. Niffer anapata wapi hela? Sasa labda wewe kwa sababu unafanya naye kazi, inawezekana utuibie siri, inawezekana wakati mpo dukani pale labda kuna washua ndo wanawekeza hizo fedha na nini.
Kwa bahati nzuri mimi nimefanya naye kazi ni miaka mingi na nina appreciate hilo kwa sababu mafundi tuko wengi. Ila kwa bahati ambayo mimi nilioiona bahati nzuri, payment zote ananifanyia yeye. Kwa sababu hata nikiangalia miamala ikisoma kwangu ni jina lake yeye linasoma kwangu, umeona? Kwa hiyo alafu pia kitu kingine mimi ninachokiona pale na ni ushauri pia kwa watu wengine, she's fighting, umeona? She's fighting kwa sababu mimi nimefanya kazi na wengi na ninafahamu wengine changamoto zao ni nini. Kwa sababu ukiangalia hata tukiwa tunafanya kazi, anafuatilia kazi zake, anafuatilia biashara yake, umeona? Kwa hiyo kama anafanya huo ufuatiliaji, maana yake kuna hata nilivyokuwa pale Dodoma niliona hata movement ile siku ya uzinduzi, umeona? Yaani watu wanakubali kitu anachokifanya. Kwa hiyo ana customer base nzuri, kwa hiyo anapata hela. Mimi sijawahi kufikiria kama kuna mtu yuko nyuma, kwa sababu payment ananifanyia mwenyewe, lakini nauona pia mzunguko wake ni tofauti na watu wengine ambao nafanya nao kazi.
Si ndio? So unavyomwona mteja wako mitandaoni anachambana, anasemana, mara analia, wewe unajisikia?
Unajua mitandao ina mambo mengi, umeona? Ndio maana mimi nimefanya na mastaa wengi, lakini inawezekana hata baadhi ya watu ambao tuko nao hapa wanifahamu, umeona? Kwa hiyo mitandao ni the way wewe unavyoiweka, unavyojiweka na the way wewe utaweza kujitwini, umeona? Mitandao ndio jinsi ilivyo, na yeye sasa grade aliyopo ni vitu vya kawaida, kwa sababu kwenye makuzi ya mtu lazima ukutane na hizo changamoto. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, sema tu kwenye pale itategemea sasa reaction ambayo wewe utakuja nayo baada ya kuona mtu kakuchamba au mtu kafanya moja mbili tatu, itategemea wewe utakuja vipi sasa, umeona? Lakini ni vitu ambavyo vinatokea kwa sababu, lakini yeye anatakiwa apambane tu kwa sababu biashara yake inaenda vizuri. Kwa hiyo kitu anachotakiwa ashikilie mzizi huo huo, kwa sababu muda mwingine masaibu yanakuja ili yakushushe, lakini anachotakiwa kufanya inabidi yeye apambane.
Sasa.
Umefanya kazi umesema na mastaa wengi wakubwa. Ugumu wa kufanya kazi na watu ambao wapo tayari kwenye platform kubwa ni upi? Na yaani tofauti kubwa kufanya kazi na watu ambao wana majina tayari na watu wa local ni ipi?
Tofauti kubwa, mastaa they are busy, they are too busy, umeona? Kwa hiyo kuna muda inabidi ufuate ratiba zao, umeona? Lakini sasa kiufundi kuna muda yeye anatakiwa afuate, yani kiufundi yeye anatakiwa afuate ratiba ya fundi, umeona? Kwa sababu mimi ndo nakwambia bwana, hii kazi itakamilika siku kadhaa. Star anaweza akakupigia saizi usiku akwambia bidhaa naitaka kesho kutwa. Ni kitu ambacho kinatakiwa ununue mbao, kama ununue au uchukue ile mbao uikate, uikaushe, ufanye hivi, ni process. Kwa hiyo ni watu ambao yani wana ubize fulani, wanakuwa na haraka sana na kazi zao, umeona? Lakini ukiachana pia na hao, ukija kwa upande wa watu wa kawaida, unajua pia tunakutana na wateja, mteja yani haamini kama anafanya kazi na mshua, tunakutana nao pia, umeona? Ila pia mimi ninachoshukuru mastaa wengi wamenielewa, kwa sababu ndio maana sijawahi kutoka front. Maana maybe leo mngeniona napiga picha na Niffer kama watu wengine wanavyofanya, mngeona napiga picha labda na Paula, napiga picha na Lulu, umeona? Lakini sikuwahi kufanya hivyo kwa sababu nilitaka biashara yangu ndio itangulie mbele, umeona? Kwa sasa nimefanya hivyo, ndio maana sijaona ugumu, kwa sababu wao nawapa misingi yangu mimi, kwa sababu mimi ndio naifanya kazi. Bwana, mimi hapa ni moja mbili tatu, tutafanya hivi na hivi na hivi. Sasa kuna muda ilikuwa ni changamoto, ila so far wanaelewa. Bwana, hii kazi ni siku 10, itakuwa ni siku 10 kweli. Hii kazi ni wiki 5, itakuwa ni wiki 5 kweli. Bwana, hapa tufanye hivi na hivi. Anaelewa, mwisho wa siku tunafanya kazi. Kwa hiyo so far ugumu unakuwa
Ni star gani ambaye mshawahi kuzinguana kabisa wakati wa kuandaa vitu ila baadaye mkaja mkasolve mambo, biashara ikaenda fresh kabisa?
hata Niffer tulizinguana.
Ilikuwaje?
Duka la Niffer Outfit tulizinguana yani sana, yani kiasi kwamba ilikuwa sio poa, umeona, ilikuwa sio poa, tulizinguana. Lakini yule ni mtoto wa Kiislamu, mimi pia ni mtoto wa Kiislamu, umeona bwana. Tulikuja tukakaa chini tukaona haifai, umeona. Mimi na provide kitu kizuri, umeona, na yeye anahitaji kitu kizuri. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe aliona bwana, haya mambo madogo madogo na ndo biashara yake, nadhani pale ilikuwa iko kwenye tunasema stage 2 kibiashara, umeona. Kwa hiyo Alikaa chini akaona bwana, hiki kilichotokea ni vitu vya kawaida kwenye kazi, na mimi pia niliona hivyo kwa sababu mimi niliamini huyu sitokuja kufanya naye tena kazi. Lakini so far tunafanya kazi mpaka leo. Umeona? Niffer Mall ya Dodoma ni project kubwa. Mimi nimesafisha mafundi kutoka hapa Dar tumeenda Dodoma, umeona? Tumekaa Dodoma is almost miezi miwili. Umeona? Kwa hiyo ni project ambayo ilikuwa ni kubwa, lakini ukiachana na hapo mnaona Niffer Cosmetics ambao sasa hivi ni Niffer Mall pale. Mnaona pale saluni, umeona? Saluni tumedesign. Kwa hiyo ilitokea hivyo na now we are good, tunafanya kazi.
Nataka unipe kiufundi zaidi. Wengine itakuwa ikaeje? Juzi kwenye tamasha la Yanga Day, Zuchu alikuwa miongoni mwa wasanii ambao wali perform pale. Na moja ya vitu ambavyo anasema sana namna gani ambavyo aliingia na ua fulani hivi ambao baada ya kufunuka ile na nini, watu wakawa wanasema bana, mtu ambaye alifanya decoration au aliandaa hii set hii ni kama imekosewa hivi. Kwa namna zile ambavyo una utaalamu na hivi vitu hasa. Nadhani ni nini ambacho ulikiona katika ile design ya kile alichoingia nacho?
Sasa mimi changamoto yangu moja, I'm just focus na kitu ninachokifanya. Huwa mara nyingi naweza nikakiangalia kitu nikaona kimekosewa au nikaona hakijakosewa nikakiacha hapo. Ila na learn, naweza nika learn kitu, umeona? Lakini nadhani pia labda ni tuiambie jamii kwa sababu sisi ni mafundi na tumefanya kazi kubwa sana na so far tunafanya kazi kubwa. Jamii inabidi tutumie, umeona? Hususan mastaa wanafanya kazi kubwa sana, wanataka kufanya vitu vinavyoonekana kwa sababu they need quality, wanahitaji kitu ambacho kina muonekano mzuri. Watutumie kwa sababu most wanakuwa kama wana delay, yani kuna wanaona kama wakimfuata Mshua inaweza ikawa, maana wanatufahamu, sio kama watufahamu, na wengi wanatupigia, umeona?
Wanaogopa.
Ila most wanaona huyu anavyofanya kazi nzuri hivi, anafanya kazi na Niffer, anafanya kazi na huyu, anafanya kazi na huyu, inawezekana bei zake ziko juu. No. Njoo Mshua Furniture, onana na Mshua au onana na designer wetu, discuss kazi yako, tukupatie budget, alafu wewe mwenyewe ujipime, umeona? Kwa hiyo most hata mastaa huwa wana hizo delay, yani anaona huyu nikimuita huyu Mshua huyu kwa jinsi ninavyoona kazi zake.
Kuhusiana na biashara, kwa sababu ni mfanyabiashara anahusisha na masuala ya decoration za maduka mbalimbali na ashafanya kazi na watu tofauti tofauti ambao ni mashuhuri. Leo tunataka kujua faida na changamoto za kufanya kazi na watu hawa na maisha yake pia kwa ujumla. Mshua anakuaje?
Eh bwana, mambo vipi?
Uko vizuri?
Eh bwana, niko fresh.
Hongera pia kijana, alafu smart na kazi kama nini, sio swala dogo,
Tunapambana, tunapambana.
si ndio?
Tunapambana.
Sawa sawa.
Bana, mimi naitwa Jafar Laimu Mshana, ila kwa jina maarufu nafahamika kama Mshua. Ni mmiliki wa brand ya Mshua ambao tunajihusisha na masuala ya decorations za majumbani, ila pia kuna huduma ambazo tunaenda kuziongeza, na lengo kuu la kuwapa habari hii ni kuambia Watanzania tarehe 4 mwezi wa 10 tutakuwa tunazindua ofisi yetu mpya. Tulikuwa tunafanya kwa muda mrefu sana home deco ndani ya carpet, umeona, lakini sasa tunaenda kuzindua ofisi yetu. Kwa hiyo tunataka tuwakaribishe tarehe 4 kwa ajili ya uzinduzi. Tutakuwa tuna sale mbalimbali, tutauza vitu kwa bei ya chini, lakini waje waangalie quality and quantity ya kitu. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania.
Si ndio? Kipi kilikufanya mpaka ukaamua utoke sasa na carpet sasa hivi ufanye vitu watu wawe wanaviona?
Kawaida biashara huwa zinaenda zinakuwa. Kwa hiyo kuna muda unaona kabisa maybe manpower inaweza ikawa ni ndogo, umeona? Kwa sababu sisi tumejikita kwa watu wanaotufahamu, wanafahamu Mshua Furniture kazi yake ni kudesign maduka, umeona? Lakini tulikuwa tunafanya makochi, tunafanya vitanda, tunafanya makabati bila ku promote, umeona, au bila kujitangaza. Lakini sasa kwa sababu tuna manpower kubwa, vijana tumewa employ wengi, tumeona tufanye sasa biashara ambayo inaonekana. Ndio maana tumeamua tuzindue duka kubwa ambalo mtu atakuja, ataangalia furniture, atajiridhisha quality, atanunua, atabeba.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumepata habari za kwamba umefanya kazi na Niffer, umefanya kazi na Paula, umefanya kazi na Elizabeth Michael, lakini pia na Sanchoka pia tumesikia.
Yeah. Ndio. Yeah, sure.
Kabla hatujaendeleza na listi za wengine ambao umefanya nao kazi, kwa hawa watu ambao wapo kwenye peak pia, yupi ulifanya naye kazi ukaenjoy kama umefanya naye kazi alafu ikawa fresh?
Wote mimi nimefanya nao kazi vizuri na it's almost yote nimeenjoy. Sema tu kuna utofauti kwa sababu kuna pata, ila mbali na hapo sasa anaweza akapata decorations za madukani. Yeah.
So tutegemee yapi makubwa kwenye hiyo siku ya uzinduzi wa tarehe 4?
Tarehe 4 cha kwanza tutakuwa tuna sale. Tutakuwa tuna sale, tutauza vitu, wanajua watu. Watu wanatuona kama tuna bei, ila sisi tunatengeza kitu kizuri, tunakuuzia bei ambayo inaendana na kile kitu, umeona? Kwa hiyo tarehe 4 tutauza vitu kwa bei ya chini sana, umeona? Na sale itaanzia mida ya saa 5 na itaisha mida ya saa 12 kwa sababu saa 1 ndio tutaanza jambo letu la uzinduzi wa Mshua Home Deco.
Si ndio? Niliwahi kupata stori za uliwahi kuwa dereva bodaboda. Ambacho kinanishangaza ni kukuona tena leo unafanya mambo kama haya makubwa. Watu tunaambiana huko mtaani kwamba jamaa alikuwa anafanya nini huyu jamaa, huyu amekuwa Freemason nini?
Wewe tuambie kuanzia miaka hiyo ya bodaboda mpaka sasa hivi unafanya mambo haya na kufanya biashara na mastaa kama hivi.
Kwanza umenifurahisha sana. Sijui hizo umezitoa wapi ese. Jinsi ilivyo, hivyo ni vitu ambavyo tumevipita, yani 2016, 2015 kwenye hustling za hapa na hapa. Tulikuwa huko kwenye upambanaji. I was boda boda na nilifanya, kwa watu wa Mwenge wanafahamu, kwa sababu kijiwe ambacho kinaitwa kijiwe cha Mwenge Social Hall, mimi ndio nilikuwa ni founder wa kile kijiwe. Lakini kwa zaidi na zaidi mimi nawakaribisha tarehe 4, kwa sababu tarehe 4 nitaongea Mshua ni nani, yani utafahamu Mshua ni nani, Mshua ni nini, Mshua alitoka wapi, ilikuwaje kwaje mpaka ikawa Mshua, kwa nini Mshua. Kwa hiyo tarehe 4 Watanzania watafahamu hilo.
Okay.
Ndio.
Kuna moja kati ya vitu ambavyo ulizungumza hapo kwamba umefanya kazi na mastaa wengi sana, Paula au vipi bwana, Niffer na wengine wengi. Kuna watu wanaamini kwamba ukifanya kazi na mastaa, most of them waga wanatumiaga sana majina yao na sio pesa. Kwa upande wako labda hili limekaa vipi?
Sasa mimi kama nilivyozungumza mwanzo, kitu ambacho mimi najishukuru binafsi, yani mimi hata nikikutana na star kwanza, labda maybe itokee tu, yani itokee labda yeye aamue bana Mshua I need labda picha, unaelewa? Yani kuna baadhi ya vitu mafundi wengine wanakosea, unaelewa? Wanakosea kwa namna ipi? Akikutana na star unakuta fundi ana, yani kuna jinsi anafanya overhelp, unaelewa? Yani kuna jinsi tunasema, yani kwa Kiswahili cha mtaani tunasema shobo. Yani unakuta fundi anataka yani kama vile kupapatikia ile kazi, unanielewa? Sasa sisi huko hatufanyi. Yani sisi utakuja wewe ni star sawa, lakini umehitaji huduma. Yani kama unavyoenda hospitali star, itabidi umsikilize doctor, ndio hapo utavokuja utahudumiwa kwa namna hiyo, umeona? Walishakuja mastaa ambao walihitaji huduma kama hiyo unazungumzia, yani kuwa tufanye kazi alafu labda posti, umeona? Alafu yani hiyo imeisha hivyo. Nikamwambia mimi nikihitaji huduma yako I will pay you. Yani mimi nitakulipa nikihitaji huduma yako ya kunipostia, lakini wewe utabidi unilipe kwa hiki nachoenda kukifanya. Umeona? Kwa hata hawa niliofanya nao kazi, yani kitu ninachoshukuru Mungu, yani they are good. Umeona? Hamna mtu ambaye alinisumbua. Paula nimefanya naye kazi nakumbuka, yani cha kwanza alikuwa analipa mapema sana. Yani kabla hata kazi hazijaanza, anakwambia bana Mshua hela hiyo kazi fulani. Umeona? Yani kazi ina wiki mbili mbele, lakini mtu anakulipa leo. Ila same same Tululu, Elizabeth tumefanya kazi duka lake la pale Sinza madukani, nililipwa pesa mapema sana. Umeona? Ila ukija kwa bosi wangu Niffer, yani utashangaa muamala muda wote tu unaingia pa. Yani umelipwa hapo na kazi zinaendelea. Umeona?
Ndio. Vipi, je, ku approach labda Harmonize kwa Sanchoka pale, kwa sababu unasikia Sanchoka anafanya naye kazi pia, na sasa hivi Harmonize na Sanchoka tunasikia damdamu, penzi zito na nini. Inawezekana labda siku mko dukani pale mnajenga, bwana shemeji Harmonize alikuweko hapo.
Sasa kwa hilo sijawahi kuona binafsi, kwa sababu pia unajua mimi mara nyingi huwa nasimamia mafundi, yani kwenye masuala tena ya kukabidhi kazi, umeona? Kwa unaweza nikapita site nisikae muda mrefu. Yani naweza nikapita nikaangalia kinachofanyika, nikakitolea comment then mimi nikapita. Kwa hiyo inawezekana labda alipita mimi nikiwa sipo. Ila pia I'm not sure kwa hiyo anachokiongea, kwa sababu sijajua hayo mahusiano. Mimi sio mtu wa mitandaoni sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe nasikia tu.
Unaona.
Nasikia tu, nasikia sikia ila sija.
Ila kuna namna pia unafarijika kuona mteja wangu yuko na A-list, msanii mkubwa Tanzania.
Yani kawaida hiyo ni kwa wote, ndio maana inawezekana katika yani hiyo ni kibinadamu, yani hiyo iko hivyo. Unapofanya kazi na mtu ambaye maybe ni star, kila mtu anaona nafanya kazi na mtu fulani. Yani hiyo iko hivyo, umeona? Kwa hiyo mimi ninapofanya kazi na wasanii, I'm thanks God kwa sababu tuko wengi, mafundi tuko wengi, lakini kwa nini Mshua? Kwa hiyo inawezekana yeye kaona mimi ni mzuri zaidi na inaniletea pia customer, inaniletea watu wengine. Kwa sababu pia watu ambao wanaweza kautengenezea uaminifu zaidi kwa watu wengine, nikiposti kazi ya Sanchoka inaonekana zaidi kuliko ya mtu wa kawaida. Umeona? Kwa hiyo zinatubrand kwa namna fulani. Kwa hiyo naziheshimu sana kazi zao.
Sasa
Niambie ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo kubwa zaidi wakati unafanya kazi na mastaa ambayo huwezi ukakaa ukiusahau, ukiachana na ile changamoto ya Niffer ya kuzinguana?
Changamoto kubwa, kuna mastaa baadhi ambao tulishawahi kufanya kazi. Yaani unakuta umefanya kazi, si ndio hivyo? Lakini kuna zile delay za payment, umeona? Yaani kuna zile delay za payment, yaani maana yake mpaka mtu mpigiane simu, mtafutane kwa nguvu, umeona? Na ndio maana hata mimi nilikuja nikabadilisha utaratibu wa mastaa. Yaani sisi tuna design duka, si ndio hivyo? Tutakukabidhi duka lako unapokuwa umekamilisha malipo. Na hiyo ilitokea kwa mastaa, ni kwa sababu tu ya hizo delay za payment. Mtu anafanya naye kazi, alafu baada ya hapo apokei simu, unanielewa? Apokei simu, unamdai more than 5 million, apokei simu. Kwa hiyo hizo zilitokea, Lakini nashukuru Mungu zilikuja zikaisha, na mwisho wa siku tukatengeneza utaratibu mwingine ambao sasa hivi umekuwa favorable kwenye kazi zetu.
Zungumza na mteja ambaye anahisi ukifanya kazi na wateja wa kawaida na mastaa, labda mastaa utawapendelea sana kwa kuumiza kichwa kuwatengeneza decoration kali kuliko wa kawaida. Mtoe hofu huyu mteja.
Kwanza wateja wanachotakiwa kujua, sisi bwana tunafanya kazi ya mtu yeyote, umeona? Iwe kazi ya 500,000, iwe kazi ya 200,000, yani mradi kazi na iwe na thamani hiyo. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi hatupendelei. Ndio maana hata hapa tumeweka vitu ambavyo vya pick and pay, ndio hivyo. Ni vitu ambavyo star anakuja ananunua na mteja wa kawaida anakuja ananunua, umeona? Kwa hiyo sisi hatupendelei mtu. Ila kinachokuja tu kutokea, mastaa wanatia nguvu sana kwenye kazi zao. Unanielewa? Mimi nikitaja thamani ya duka la Niffer, ile Niffer Mall ya Dodoma, au nikitaja thamani ya saluni ya hapa, au nikitaja hiyo Niffer Mall ambayo ni cosmetics, ni gharama kubwa ambao most ya watu wa kawaida wanaogopa kuweka hiyo fedha, umeona? Kwa hiyo mastaa ni watu ambao wanahitaji muonekano zaidi kwenye maduka yao. Awe na duka kali, duka lenye kuvutia, duka ambalo linaweza likaita watu. Ni tofauti na mtu wa kawaida, utamwambia bwana hiki ni shilingi 50,000, yeye ataanza kutaka kwa shilingi 30,000, ambayo sio reality ya hiyo kazi.
Ndio. Sasa. Naona ni mastaa wa kike tu, sioni wa kiume, na of course naona baadhi wao wanao wenye maduka mfano kama Duma, kama siku.